Haraka, piganiwa haraka, piganiwa haraka, piganiwa haraka.
Sasa tazama, imefika kipindi sasa tumetoa kwa bahati ya pesa ambayo umetubarikia. Wengine tumeleta fungu, wengine tumeleta sadaka. Neno moja naomba ni kwamba kupitia neno lako, ahadi zote zako kuhusu watoaji, ahadi zako zote kuhusu wenye mnatoa fungu, Bwana, ninaomba ya kwamba ukazimimine katika juu ya kila mmoja wetu tuliye katika ibada hii, katika jina la Yesu. Kupitia utoaji huu Bwana, ondoa kila lahana yenye ilikuwa imeinuliwa juu ya maisha yetu, ondoa kila hukumu yenye iliinuliwa juu ya maisha yetu, ondoa kila mashtaka yenye ilikuwa imeinuliwa juu yetu katika jina la Yesu. Kupitia matoleo ya leo Bwana, kila maroho ambaye zinatumwa kinyume na maisha yetu, kila mikosi ambaye inatumwa kinyume na maisha yetu, hiyo mikosi yote ichomeke, mikosi yote
Hiyo maroho zikachomeke sasa, hiyo maroho za magonjwa na visirani zikachomeke sasa. Kila maroho ambayo zinafuata watoto wetu, kila maroho ambayo zinafuata biashara zetu, kila maroho ambayo zinafuata kazi ya mikono yetu, sasa zikaweze kutoweka na kuteketea sawa sawa na neno lako vile linasema ya kwamba ili kutoa kuliko kupokea. Sasa hiyo ili wacha itutetee kupitia neno lako ambaye ni upanga ukatao kuwili. Bwana, umetuahidi katika Malaki ya kwamba utakemea mharibu wakati tunatoa fungu zetu. Baba wetu, kemea mharibu, kemea mharibu wa magonjwa, kemea mharibu wa visirani katika ndoa. Ndio hiyo neema inakuja sasa. Baba, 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 kila chenye kimefunga baraka zako kinavunjika, kila chenye kimevunja mimea yako kinavunjika, kila chenye kimevunja na kuleta laana kwa mifugo yako kinavunjika saa hii kwa jina la Yesu. Kila chenye kinainuka kinyume na huduma ya maombi ndani yako kinavunjika saa hii. Kila chenye kinainuka kinyume na huduma ya uimbaji ndani yako kinavunjika leo kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyo kinyume na watoto wako naona inachomeka saa hii, naona inavunjika saa hii. Magonjwa ya migongo inakuachilia, magonjwa ya damu inakuachilia. Kila nika mahali wamekuweka na wakatangaza laana juu ya maisha yako, hizo laana ninaona zinateketea, hizo laana naona zinakuachilia, hizo laana zinakuachilia. Laana zenye waliachilia juu ya watoto wako naona zinawaachilia, naona zinawaachilia, zinawaachilia sasa. Laana zenye ziliachiliwa kinyume na masomo ya watoto wako, laana zenye ziliachiliwa kinyume na kazi ya watoto wako, laana zinatoweka sasa, laana zinatoweka. Wengine wazazi wenu wanakombolewa, kila pesa zenye zilifungwa naona zikifunguliwa sasa. Naona Mungu akiachilia milango, milango ya utajiri. Fedha ndio hizo, mchukue, chukua fedha ya school fees ya watoto, chukua fedha kwa kila mahitaji kwa jina la Yesu. Roho za kung'ang'ana toka, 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 toka. Walienda wakakuweka kwa kikao, wakaomba ya kwamba usifanikiwe. Hiyo maroho ndio hiyo zinachomeka, hiyo maroho ndio hizo zinachomeka. Kila madawa yameweka kwa nyumba yako, hiyo madawa inachomeka. Kila madawa imeweka kwa maji kinyume na maisha yako, hiyo madawa inachomeka. Kila madawa imeweka kwa shamba lako, wakaweka kwa kazi ya mikono yako, wakaweka kwa biashara yako, hiyo madawa inachomeka. Ya. Pokea breakthrough yako, pokea kuinuliwa kwako ndio hiyo. Neema inatosha, neema ndio hiyo, neema ya ukombozi, neema ya uponyaji. Ponya hiyo magonjwa, ponya hiyo magonjwa, ponya hiyo magonjwa, ponya hiyo magonjwa. Kuna mtu anaponywa mizimu ya ina, kuna mtu watoto wako wanaponywa. Shika imani hiyo, shika hiyo imani, watoto wako wanaponywa sasa hivi. Oh, ya. Baba, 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 baba. Kuna masako inaendelea, malaika wa uponyaji anazunguka, malaika wa uponyaji anazunguka, malaika wa uponyaji anazunguka. Ya. Jesus, Jesus. Ile mipango yao yenye walikupangia usiku na wakatuma madawa.
Walituma kupitia sauti ya simu, hiyo madawa imechomeka yote, hiyo madawa imechomeka yote. Watoto wako wanapiganiwa, watoto wako wanatetewa, watoto wako wanapiganiwa, ndoa yako inapiganiwa. Kuna mtu ndoa yako inapiganiwa, kuna mtu ndoa yako inapiganiwa, kuna mtu ndoa yako inapiganiwa. Ni Jesus, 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 wapende wasipende, hiyo ndoa utaitawala, hiyo ndoa utakaa katika jina la Yesu. Wapende wasipende, hiyo biashara utafanya. Wapende wasipende, hiyo biashara utafanya na utafanikiwa. Asante Bwana. Wapende wasipende, hiyo kazi Mungu atakupa promotion mwaka huu, na jina la Mungu linaenda kutukuzwa. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Unapenda wasipende, mwaka huu unapata kazi. Wengine mtapata kazi ya kimataifa. Kuna neema inatembea, kuna neema inatembea. Usikubali Roho akupite, usikubali Roho wa Mungu akupite. Roho wa Mungu anatafuta watu wa kukomboa, Roho wa Mungu anatafuta watu wa kuinua. Oh, ba, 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 ba. Ay, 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 ay. Jesus, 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 Jesus. Inuliwa na Bwana Yesu, inuliwa na Bwana kwa majeshi. Pigania, piganiwa, pigania somebody. Pigania, shika, shika hiyo. Ra, ba, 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 ba. Ra, ba, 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 ba. Piganiwa kabisa, piganiwa. Piganiwa na kukombolewa. Piganiwa kwa jina la Yesu. Piganiwa, piganiwa. One, two, three. Ra, ba, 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 ba. Piganiwa, piganiwa. Piganiwa, piganiwa haraka. Piganiwa haraka, piganiwa. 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 Piganiwa na uzao na tumbo lako. Piganiwa. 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 Jesus. Piganiwa, piganiwa. Samba, samba. Piganiwa, piganiwa. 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 Leta mali ya piganiwa. Leta mali ya piganiwa. Piganiwa, piganiwa. Piganiwa kwa jina la Yesu. Piganiwa, piganiwa. Piganiwa, piganiwa kwa jina la Yesu. Piganiwa. Piganiwa katika ndoa yako. Piganiwa. Kila madawa. Kila madawa ile kinyume na maisha yako. Inachomeka. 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 Ah! Rika baba baba baba. Funguliwa. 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 Somebody funguliwa. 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 Kila magonjwa kwa watoto inyauke, inyauke. Ay, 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 ay. Ay, inyauke, inyauke. Jesus, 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 Jesus. Piganiwa, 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 piganiwa kuanzia leo. Piganiwa, piganiwa. One, two, three. Piganiwa sana. Piganiwa, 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 piganiwa. Aya, piganiwa, piganiwa haraka. Piganiwa, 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 piganiwa. Funguliwa, funguliwa. One, two, three. Jesus name. Piganiwa, piganiwa haraka. Piganiwa haraka. Piganiwa haraka. Piganiwa haraka. Piganiwa haraka. Piganiwa haraka. Piganiwa na watoto wako. Piganiwa na watoto wako. One, two, three. Jesus name. Piga Bwana Yesu makofi. Shangilia Bwana Yesu.
Yes, Lord. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ.
Sasa kaa chini sasa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba kwa ameni. Amen. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Ni Mungu mwaminifu ambaye ametupa uhai na kibali ya kuingia katika nyumba hii ambayo inaitanishwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa fursa hii ambayo ametupea wakati kama huu katika madhabahu haya ambaye anaitanishwa na jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo kaa chonjo, si ndio? Kaa nini? Kaa chonjo bila kabisa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Mungu kila wakati anatuwazia mema. Haleluya. Kila wakati Mungu anatuwazia nini? Anatuwazia mema. Haleluya. Kama hakuna mtu amewahi kukuwazia mema, leo mimi nakutabiria ya kwamba Mungu anakuwazia mema. Haleluya. Usife moyo, hata kama unapitia mitisho gani, hata kama unapitia changamoto gani, leo Mungu anaenda kukutetea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Leo Mungu anaenda kukutetea katika jina la Yesu, kwa sababu nikikuangalia vizuri yaonekana mko na imani. Haleluya. Wangapi mko na imani? Imani kwa Yesu, imani ya kwamba Mungu wetu anaweza. Basi wewe ni candidate ya kuinuliwa na Mungu siku ya leo katika jina la Yesu. Barikiwa sana kwa jina la Yesu. You are blessed in Jesus name. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Leo lile neno Mungu ameweka ndani yangu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba mipango yao yote kinyume na maisha yako pamoja na shaitani na maajenti zake, mwaka huu wa 2026 inafika mwisho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wamekufuata sana, lakini Mungu amesema this time upewe nafasi naye Mungu atukuzwe katika maisha yako. Upewe kibali naye Mungu atukuzwe katika maisha yako. Haleluya. Mungu amechoka na kuona tunasononeka. Mungu amechoka na kuona tunadharauliwa. Maana tukidharauliwa ni jina lake linadharauliwa. Tukidharauliwa ni neno lake linadharauliwa. Kwa hivyo siku ya leo, Jumapili hii ya leo, I think ni Jumapili ya pili ya mwaka huu. Haleluya. Mungu ana mawazo mazuri juu yetu. Haleluya. Na wewe hapa nakushauri ya kwamba kama ulikuwa unajiwazia mabaya, wacha kabisa. Ambia mwenzako wacha kabisa. Haleluya. Haleluya. Usiwahi kujiwazia mabaya, maana muumba wako anakuwazia mema. Haleluya. Muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na ambaye aliumba mwanadamu kwa mfano wake, anakuwazia mema. Kwa hivyo ondoa hiyo kujiwazia mabaya, anza kujiwazia mazuri, ndio leo upate kijiti na mwenge wa nuru yako ambao utakimbia naye, na kila mahali utapita watasema kuna mtu wa Mungu amepita. Haleluya! Haleluya! Kila mahali utapitia uwepo wa Mungu itasikika hapo, watasema kuna mtu wa Mungu amepita. Pokea ile neema kwa jina la Yesu. Yakafika. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hakutakuwa kama kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Do you understand? Haleluya. Kuna historia mrefu ambayo iko katika Biblia, lakini mimi nataka nikueleze kinaganaga ndio ujue ni nini Mungu amekuwa akifanya katika maisha yako. Haleluya. Ikiwa kwa kweli kabisa umeamua kumfuata Kristo Yesu na umeamua kufuata neno lake hapa kwa hapa, haleluya. Leo nina habari njema kwako. Leo nina habari njema kutoka kwa Mungu wangu Repoyotia karibaya. Watakutafuta kwa watu wenye wamechanganyikiwa na hawatakupata hapo. Watakutafuta kwa familia zenye zinahangaishwa, hawatakupata familia yako hapo. Haleluya! Watakutafuta pahali watoto wanahangaika na watapata huko kwa hiyo listi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Ni wangapi wanasikia mtu anaitwa Mordekai? Haleluya! Kuna wenye wanasikia katika Biblia? Inua mkono kama unaweza. Wengine bado. Kwani hamsoma Biblia? Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo ule Mungu ambaye alimpigania Mordekai leo anakuja mundu kumundu. Leo anakuja na ako kwa ibada hii. Na huyu Mungu wa Mordekai, tangu nianze kuhubiri Injili 1993 hajawahi kushuka kwangu, lakini leo ameshuka kwangu na kwako. Barikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hey! Jina la Bwana libarikiwe. Leo ninakuletea habari za Mungu wa Mordekai, Mungu wa Mordekai. Haleluya! Mungu wa Mordekai na Mungu wa Yuda. Haleluya! Hiyo ni habari yake na niko naye, na hata mimi niko tayari leo. Jina la Bwana libarikiwe. Hii habari nililetewa leo asubuhi ya kwamba Mungu wa Mordekai leo anatutembelea. Leo anatutembelea. Anataka akague kama kweli tuko serious. Na kama kibabu tuko serious, dunia itajua kuna Mungu wa Mordekai katika Kenya na katika Kisii na katika Afrika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka nisomewe chapters kama moja hivi mbili hivi kidogo kidogo. Yaani ndio sasa Mungu wa Mordekai apate nafasi ya kuingia maishani mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nataka nisomewe kitabu cha Esther. Esther chapter 6. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna msomaji alikuwa tayari, I think. Ama nisome kwa jina la Yesu. Haleluya. Wacha nisome ndio tuende haraka. Sababu title ya Kiingereza inasema Mordecai honored. Haleluya. Haleluya, Mordecai honored. Sasa wewe uweke jina yako hapo. Eh? Eh? Umeweka jina yako hapo? Haleluya. Michael honored. Leo tunaenda kurejezewa heshima yetu kwa ajili ya Mungu katika jina la Yesu. Leo tunaenda kurejezewa heshima yetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Haijalishi vile walipanga kinyume na maisha yetu, mipango yao yote inaenda kugonga mwamba. Mipango yao yote inaenda kugonga nini? Mwamba wa Yesu. Haleluya. Sisi tunaimba mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Haleluya. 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 Siku ya leo mipango yote ya shetani na maajenti zake tu ya maisha yako inaenda kugonga mwamba ambaye ni Kristo Yesu. Inaenda kugonga mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Hiyo ni habari inakuja saa hii kutoka kwa Bwana. Ni wangapi wamekubaliana? Mmekubaliana? Ni wewe uwe tayari. Ile yote umekuwa ukisikia, Soma kwa jina la Yesu. Haleluya. Ambia mtu kuna usiku utakumbukwa. Na ni leo. Na ni leo. Hey, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Usiku ule mfalme hakupata usingizi. Akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Haleluya. Sema habari zangu zinaenda kusomwa mbele ya mfalme ambaye ni Mungu. Na leo naenda kupewa haki yangu, na mipango yote kinyume na maisha yangu inaenda kugonga mwamba ambaye ni Kristo Yesu ninayemwamini. Haleluya, shangilia Bwana Yesu hapa. Haleluya. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumutia mikono mfalme Ahasuero. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au cha gani Mordekai aliyofanyiwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia hakuna alilofanyisiwa. Haleluya. Haleluya. Leo ninakutabiria ya kwamba kuna mambo mazuri umekuwa ukifanyia Mungu, na leo kitabu cha taarifa kimefunguliwa. Kila habari uliyefanya vizuri leo naenda kulipwa. Leo naenda kulipwa. Na kila mipango inayozuia, kila mashine zinazozuia, leo zinaenda kugonga mwamba. Fitina inaenda kugonga mwamba. Kudharauliwa kunaenda kugonga mwamba kwa jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Do you understand? Haleluya. Oh, haleluya. Mfalme akasema, yupo nani pewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje ya nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyouwekea tayari. Haleluya. Haleluya. Leo ninakutabiria katika madhabahu, wale wenye wamepanga kukumaliza, wakati imefika wao ndio watangaze ukuu wako. Oh, imefika wakati wao ndio waseme vile umebarikiwa. Imefika wakati wao ndio waeleze vile umebarikiwa. Na ni wapi ulianzia, ni wapi umefika, na jina la Mungu linaenda kutukuzwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dada yangu, ndugu yangu, usihofu na usiogope. Leo Mungu anakuwazia mazuri. Anakuwazia mazuri pamoja na nyumba yako kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama pewani. Mfalme akasema na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyisiwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Haleluya! Sema roho ya kiburi ishindwe. Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambaye mfalme amezoea kuyavaa. Haleluya! Na farasi ambaye mfalme upande mwenyewe, ambaye imetiwa taji ya kifalme kichwani. Haleluya! Na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme Aliyemstahiki ili makusudi amufike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumurakibisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyisiwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Haleluya! Leo nataka nikutabirie katika madhabahu yale yote adui yako anajiwazia kinyume na wewe, ya kwamba anaweza kushinda wewe. Leo Mungu anatuanzaa kwako. Leo Mungu anatuanzaa kwako, sikia vizuri. Ndiposa nakuambia usichukie adui yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa sababu anataka nyota yako iangamie, na anachongea na kujiombea mema, yale mema anajitakia Mungu anageuza kwako leo. Haleluya, haleluya! Na yale mabaya anakutakia Mungu anageuza kwake. Haleluya! Hapo mmeelewa kweli? Do you understand? Kwa nini unachukia adui basi? Haleluya. Haleluya. Kama sio Naamani alimpangia mabaya Mordekai, Mordekai kitabu akingefunguliwa ndio mema yake ikumbukwe. Haleluya. Kwa hiyo adui ni mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio nawaambia kila mara, wacha kumchukia adui na usiwahi laani adui, usiwahi kumwombea mabaya, muombee mema. Aandae mipango yake vizuri, ajitakie makubwa vizuri, baadaye mazuri yote ikuja kwa nani? Na yale mabaya yote abebe mwenyewe. Pigia Bwana Yesu shangwe. Haleluya. Hiyo sio historia ya Mordekai. Huyo Mungu wa Mordekai yako kwa haya madhabahu, na ametangaza juu yako ya kwamba kila mipango waliyekupangia mibaya inagonga mwamba, na yale mema wanajitakia, hata waona ukiwa juu na wewe ukiwa chini, inageuzwa na kuja kwako. Diana, do you understand? Haleluya. Umesikia hivi? Huyo ndio Mungu wa Mordekai anatangaza katika madhabahu. Haleluya. Yaani kufumba na kufumbua, wanakuta wewe sasa zile zenye walikuwa wanatamani kuwa navyo, wewe ndio uko naye. Na vile walitamani uko na wewe na uwe naye, ndio wao wako naye. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio wapone maadui, watuombee mema, ndio wapate mema. Wakituombea mabaya, haleluya, yale mabaya yote watuombea inageuzwa inakuwa baraka kwetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Si atukuombea mabaya anajitakia mazuri. Yeye mdomo mwingine anasema Mungu nibariki, unibariki, uniinue, si ndio? Alafu kwake anasema ashindwe, ashindwe, ashindwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu anafanya namna hii. Apigia Bwana Yesu makofi. Huyo Mungu ni mzuri. Huyo Mungu ni mzuri. Haleluya. Leo nakutangazia katika madhabahu kutoka kwa Mungu wa Mordekai ya kwamba usisumbue adui yako. Wacha aendelee kukuombea mabaya. Wacha aweke bidii kukuombea mabaya. Wacha aendelee kujitakia mema. Yale mema yote anajitakia itakuwa yako, na yale mabaya yote anakutakia yatakuwa yako. Hey! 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 Ah, huyu Mungu, haleluya. Ah, napenda huyu Mungu wake. Sijui nina lengo chini kidogo. Huyu Mungu ni mzuri. Haleluya. Jina Kuja kwako. Yale yote wanakutakia mabaya inakuwa yao. Hivi. Si kwa Biblia kuna ni nani yule aliombea watoto kama amefanya hivi? Yusuf alikuwa anataka baba yake abariki watoto hivi. Akaenda akafanya hivi. Haya, ndio hiyo neema sasa. Ndio hiyo neema sasa. Inakuwa hivyo kwa maisha yako. Na kuanzia sasa hii usishangae ukiwa na vitu kama vile adui yako alikuwa analinga naye. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yeah. Yes. Number 10. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, hima, haleluya. Toa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai. Haleluya. Haleluya. Yale yote umejitakia wewe adui wa mtoto wangu, yale yote umejitakia, haleluya, uinuliwe, ubarikiwe na awe chini. Haleluya, yatangaze juu ya huyu mtoto wangu. Huzuni sana. Haleluya. Haleluya. Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Unasikia vile namaanisha? Haleluya. Lisipungue neno lolote lenye adui anajitakia na anatutakia tuangamie. Haleluya. Yale yote mazuri anajitakia iwe yetu kuanzia leo katika jina la Yesu. Maana amechokoza Mungu kwa kutuombea mabaya na kutuwazia mabaya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yale yote amekuwa akijiwekea, yale yote ambayo amekuwa akijiinua naye. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo Hamani alipoyatua mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamrakibisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake. Hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme. Bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Adui zetu wanaenda kwenda mbio na aibu. Mwaka huu wa 2026, adui wa biashara zetu, adui wa kazi zetu, adui wa ndoa zetu, wenye wanataka ndoa zetu ziangamie. Haleluya. Jina lako libarikiwe. Haleluya. Mungu wa Mordekai katika madhabahu haya amekuja mzima mzima. Amekuja mzima mzima. Nisione ukilialia tena. Wewe inua antena yako, uchukue ile kibali leo, utoke naye katika madhabahu na uende. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa ni huyo Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake, ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza. Sema hawataniweza. Sema na nguvu wewe. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anza naelezewa. Adui wako leo anaenda kuelezewa. Vile umeanza kuteguka mguu hivyo. Kama ni mtumishi wa Mungu naomba kinyume na yeye, kuisha ndio utaisha. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kama ni mtoto wa Mungu umeanza kujiinulia. Haleluya. Haleluya. Kuisha ni kuisha, utaisha. Na kila chenye unajitakia yeye ndiye atakuwa naye. Na kila chenye unamtakia wewe ndiye utakuwa naye. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. You understand? Masikia hiyo kweli?
Leo kuanzia leo furahia. Mungu amekuanzia mazuri na amekupangia mazuri. Haleluya. Kila mahali utaenda usisahau Mungu wa Mordekai. Aliondoa aibu kwa Mordekai. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Mordekai alikuwa na msimamo. Hakuwahi abudu mtu kuweka magoti chini. Alikuwa inatakikana aabudu ule amani, lakini akakataa. Haleluya. Pokea neema ya msimamo. Neema ya msimamo. Usiabudu abudu miungu. Usiabudu abudu vinyago. Usiabudu abudu sakataka. Haleluya. Na Mungu wa Mordekai atakuwa Mungu wako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Do you understand? Kuna watu kama sasa tunaenda 2027. Unaenda kuabudu abudu kusiagiwa. Kuabudu abudu asili ya Misri wewe. Unataka nitangaze upanga? Nataka niweke ni draw line. Ni draw line. Lakini hiyo itaweza kuwa watu wengi. Wacha niache. Haleluya. Wewe. Hata 50 50 unapanga laini 50 50. Mia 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 mbili mia mbili. Hiyo ni Mungu unaabudu. Na Mungu wa Mordekai atasimama na wewe. Wale watu Mungu atasimama na wao. Hii miaka yenye imesalia tukiwa duniani ni wale watu ambao hawataabudu miungu yoyote. Ndio Mungu wa Mordekai atakutetea. Atageuza mambo yako namna hii. Haleluya. Haleluya. Lakini kama haya waseru waje kupewa pesa ya aibu hii. Mungu wa Mordekai atakutetea. Atakuangalia tu, wakunyoroshe vizuri. Wakikuombea ukufe kifafa unakufa tu. Wakikuombea uanguke chini unaanguka tu. Wakikuombea usunguke kama kuku namna hii utazunguka. Sema ishindwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bali wakaanguka, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Hata walipokuwa katika kusema naye, wasimamizi wa nyumba wa mfalme walifika wakamuhimiza kumleta amani katika karamu aliyoandaa Esther. Sasa imagine, sasa mahali ameitwa ni mahali pa kwenda kubeba mizigo ya Haleluya. Ni mahali mipango yake inaenda kugonga mwamba. Mipango ya kutaka kumtundika Mordekai katika msalaba. Jina la barikiwe. Do you understand? Do you understand? Kwa hiyo siku ya leo hatuwezi kwenda hapo. Siku ya leo. Haleluya. Chunga imani yako. Chunga nini? Mordekai alichunga imani yake ya kwamba hakuabudu miungu mingine, aliabudu Mungu wa Israeli peke yake. Na yeye hakuwa kwa nchi yao wala hakuwa kwa kabila yao kama sisi hivi. Alikuwa kwa nchi ya Kaldayo, nchi ya wengine. Haleluya, nchi ya Babylon. Lakini yeye akasema, hata kama mimi ni watchman katika mlango wa mfalme, sitaabudu mkubwa yoyote. Haleluya. Na alipowekewa mitina, alipopangiwa mabaya, haleluya, jina libarikiwe, alisimama imara. Sema, Mungu nisaidie nisimame imara, nisaidie nisimame imara kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mordekai akasimama imara. Huyu na Hamani akaanza mipangilio ya kuangamiza sio Mordekai peke yake, lakini alikuwa mwangamizi na kabila lake lote wenye walikuwa katika nchi ya Babylon. Sema ishindwe. Haleluya. Walipopa Hamani alipochongea sheria ikawekwa. Haleluya.
Ya kwamba katika kila jaribu kuna mlango wa kutokea. Kulikuwa mlango wa kutokea kwa ajili ya Mordekai na Wayahudi wote. Kumbe Mungu mwenyewe hesabu zake, mawazo yake vile yako juu na njia zake vile ziko juu, kama vile mbingu, kama vile neno hilo linasema katika Isaya 55 kuanzia 8. Haleluya! Kumbe njia za Mungu ziliona mawazo ya adui na Hamani juu ya Mordekai, na Mungu akapanga mikakati. Ambia mtu kuna Mungu amepanga mikakati mzuri ambaye itakanda hiyo mipango ya shaitani na maadui. Haleluya! Ambaye itashinda hiyo mipango ya maadui. Haleluya! Saiye Mordekai, Hamani ametengeneza msalaba kuja kumwangika Mordekai. Mungu naye amepanga, ameweka Esther ambaye ni mtoto ya ndugu ya Mordekai kuwa queen, kuwa anaitwa nini Kiswahili? Malkia. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mordekai alipopata ile habari akapeleka kwa Esther, akaambia Esther, sheria imewekwa ya kuangamiza Wayahudi wote. Haleluya! Na hiyo sheria mfalme amefungiwa nje, asiwe na mamlaka ya kubadilisha hiyo sheria, ijapo amefungiwa ngomeni. Mtu mwenye anaweza enda huko ni mtu mwenye anaweza kuwa karibu na mfalme, na akienda mfalme asipomnyoshea ile fimbo ya dhahabu, hiyo mtu ataangamia. Haleluya, jina libarikiwe. Na Mordekai akaambia Esther, wewe ndio utaenda mbele ya mfalme ututetee, maana na Hamani ametupangia kuuawa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ile mipango yote yamekupangia kuua wewe, hawatakuua wewe. Simama na neno la Mungu. Mungu tayari ako na mipango yake juu ya kukuokoa, maana yeye anaona mwisho tangu mwanzo. Nataka mlisikie vizuri. Ni wangapi wanaamini Mungu anaona mambo kama haijafanyika? Haleluya. Sasa naulizaje, kwa nini wewe unaogopa wakati shetani amepanga mabaya kwako? Si ukumbuke ya kwamba Mungu aliona hiyo mipango tayari na tayari ametengeneza njia, wewe uendelee kuwa imara. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo mipango mibaya yote shetani amepanga juu ya maisha yako, Mungu tayari ashapanga mazuri juu yako kitambo. Ni wewe uendelee kuaminika, hiyo mipango yake itimie, ili apewe sifa na utukufu. Haleluya! Kwa hiyo na Hamani alifikiria ya kwamba Mungu wa Mordekai amelalia masikio. Haleluya! Akatengeneza ile msalaba akuja kumwangika, na Mungu akawacha uzuri ya Mungu wangu, uzuri wa Mungu wa Mordekai, anawacha adui, anaweka mikakati mpaka anafika mwisho. Haleluya! Mpaka anafika nini? Mwisho. Alileta hiyo nini akaweka hapo ngomeni. Lakini wakati Esther alipotii sauti ya Mordekai, na Esther akaambia Mordekai, Mordekai, enda waambie Wayahudi wote wafunge na kufanya nini? Wafunge na kufanya nini? Wafunge na kuomba siku ngapi? Haleluya. Mimi nataka niwaulize, ni wangapi ambao wamefunga siku tatu kuomba? Yaani na kuomba, kufunga kutokula siku tatu. Inua mkono wako. Obe gaki Yesu nkonye. Nkonye gaki beko mochiri nguse. Mbwatera. Oh Jesus. Haleluya. Lakini si mtainuliwa. Ni wakati wanaenda kufunga siku tatu. Hata sasa bado hauko tayari. Hauko tayari? Haleluya. Jina libarikiwe. Haleluya. Kwa hivyo Wayahudi wakatii sauti ya Mordekai wakafunga siku ngapi? Na Esther aliwaeleza waombee hilo jambo na waombee Esther mwenyewe na waombee mfalme.
Ili akienda kinyume na sheria, mfalme aguswe, amunyoshee fimbo ya dhahabu ili aingie ngomeni. Haleluya! Na wale wenye mmesoma hiyo, hata wale hawatasoma, ndio nataka niwaeleze. Mordekai, hiyo habari ilifikia na Esther alikubali na akaenda kinyume na sheria mbele ya mfalme. Na mfalme kwa yale maombi ambayo waliomba Mungu kufunga na kuomba, Esther alipata kibali kwa mfalme. Haleluya. Kwa hiyo wale wenye mpendi kufunga, kufunga na kuomba inafanya Mungu anafungua milango ambaye haifunguki kwa urahisi. Na Yesu akasema mapepo singine asitoki ila kwa kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Ni wangapi wanajua hivyo? Haleluya. Tunabarikiwe. Kwa hiyo Esther alipoenda pale akapata kibali. Na mfalme akamwambia atengeneze karamu na amwambie ni nini imefanya ameriski maisha yake. Haleluya. Esther akatengeneza karamu na akaalika wakubwa wote. Haleluya. Wakuje kwa hiyo karamu. Haleluya. Jina libarikiwe. Pamoja na yule mwenye alikuwa anataka kuwa Wayahudi. Sasa wakati karamu imeshika kazi, mfalme akaambia Esther, sasa Esther, leta hoja yako na nitakufanyia, hata kama ni nusu ya ufalme nitakupea. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Hiyo ni kibali ya kufunga na kuomba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo akamwambia, nitafurahia nini katika ufalme huu? Ama umalikia wangu itasaidia nini? Ikiwa kuna mtu ambaye amepangia Wayahudi wote tuuawe. Haleluya. Hata mfalme hakuacha amalize statement. Mfalme akamuuliza huyo mtu ako wapi? Haleluya. Adresi yako hapa tunakula na yeye. Ni nani? Ni huyu huyu Naamani. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kila adui wa maisha yako anaenda kuaibishwa mwaka huu 2026. Wewe simama imara. Haleluya. Utaona akiaibika mbele zako. Ataaibika na madawa yake ya Tanzania. Ataaibika na madawa yake ya nchi yoyote ama mkoa wowote. Ataaibika na machini zake katika jina la Yesu. Haleluya. Do you understand? Utaona vile zinamkula akienda. Ataenda mbio. Ni bahati kama sitamtoa nguo. Haleluya. Lakini sikimtoa nguo atakimbia uchi, si ndio? Haleluya. Kwa hivyo nakwambia. Kwa hivyo huyu Naamani akaingia taabani. Wakasema hata wale wafanyikazi hapo wakasema hata kuna miti msalaba ameweka hapa anataka kumwangika Mordekai. Haleluya. Huyo Naamani mfalme akaamuru aangikwe kwa hiyo msalaba. Kama ulikuwa hujajua Mungu wa Mordekai, mjue kuanzia leo. Haleluya. Adui yako simutakie mabaya. Wacha Mungu wa Mordekai adili na yeye. Ile mitego amekuwekea inamunasa mwenyewe. Ile mitego amekuwekea, Mungu atahakikisha ameingia ndani vizuri. Na wewe ile alikuwa anajitakia, wewe ndio utakuwa naye. Ile mashamba alikuwa anajitakia ili akuangamize, wewe ndio utakuwa naye. Ile kazi alikuwa kuangamiza wewe naye, wewe ndio utakuwa naye. Kwa jina la Yesu. Do you understand? Hallelujah. Ngamaiweta wike hiyo. Jina la Barikiwe. Ile kitu, ile ushauri nataka kukupea ndio Mungu wa Mordekai apate nafasi katika maisha yako. Kuanzia dakika hii, ishi maisha ya utulivu na watu wote. Ishi maisha ya nini? Hata mtu akikuchokoza, wewe usimchokose. Mtu akikutukana, wewe usimtukane. Mtu akikupiga, wewe usimpige. Mtu akikulaani, wewe usimlaani. Mungu wa Mordekai yuko kazini katika maisha yako kuanzia dakika hii. Kuanzia dakika hii Mungu wa Mordekai ako katika maisha yako. Ikiwa wewe utafuata haya masharti ambayo amekupea. Usithubutu kuwazia adui yako mabaya. Muwazie akutane na Mungu na mipango yake yote igonge mwamba, aone utukufu wa Mungu katika maisha yako. Yale yote ambayo anakupangia mabaya, aone ni mema ambayo anaendelea kupata. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo siku ya leo nataka neema ya Mungu wa Mordekai itutetee. Ni wangapi mko tayari? Neema ya Mungu wa Mordekai. Nataka niwashauri watu wangu ambaye tumeamini Mungu wa madhabahu haya ya kwamba kuanzia saa hii kama kuna madawa unapewa pewa kwa sababu ya kuogopa shaitani na maajenti zake, kuanzia leo acha na kushauri tu, ndio matokeo ya Mungu wa Mordekai ifanye kazi kwa maisha yako. Mambo ya ilisi ilisi. Haleluya. Mambo ya nini? Ya ilisi ilisi. Mambo ya nini? Baada ya matataka ya moyo hiyo. Rebecca, mambo ya ilisi ilisi. Sasa wewe unashughulika na kikapu, hutaki kusikia. Haleluya. Do you understand? Mambo ya ilisi tuache. Haleluya. Karabu karabu tuache. Mipango pango pango hiyo. Mipango pango pango hii tuachane naye. Mungu wa Mordekai ako kazi. Isabela, Mungu wa Mordekai ako kazi. Haleluya. Wapange nini, wapange nini? Haleluya. Nao wajitakie mema. Leo nakuambia katika madhabahu, wale wenye wamekuwa wakijivunia ati watoto wao wako Amerika, wako ndio watakuwa wote Amerika na wataleta utajiri mwingi. Na wale watakuja omba kwa watoto wako, na wakiomba kwa watoto wako, watoto wako wawabariki. Ijulikane kuna Mungu. In Jesus name. Na Mungu huyu mwenye ameachilia ufunuo huu, mtoto wa kwanza aende mwaka huu 2026. Haleluya. Haleluya. Muko tayari? Muko tayari? Haleluya. Muko tayari? Unajua nikimuita Mungu wa Mordekai sio Mungu wa mchezo hivyo. Eh? Wengine mtaenda nyumbani muone mambo mengine yamefanyika msituke sana. Haleluya. Mtapata ripoti ripoti. Lakini msianze kutoa ushuhuda ya ujinga jinga. Haleluya. Haleluya. Mtoe ushuhuda yenye meokoka. Yenye meokoka.
Yes.
Wewe simame upande yako. Kuna mabaya ilikuwa imepangwa juu yangu na Mungu ametenda mazuri. Haleluya. Si mnaona tumeacha kuhubiri juu ya vile ula aliangamia, tumetata tu. Kwa hivyo na wewe adui yuko nyolege susuro kwa si Nyasaye, usinene. Ufanye nini? Kwa sababu ukinena mkono ilikuwa hivi, italetwa hivi. Mungu Mungu. Tuende sana. Na umuombee sana na ulilie Mungu ya kwamba aokolewe. Aokolewe. Ndio uongezewe sasa. Na akiweza kunyenyekea aokolewe, utukufu umerudia nani? Do you understand? Mimi vile unaniona hivi, nimefanya hivyo na kuna watu wengi wameokolewa. Walikuwa wanaenda kuangamia, lakini nikasimama mbele ya Mungu nikaambia Mungu hakuna. Haleluya. Geuza hii sasa. Okoa huyu sasa katika jina la Yesu.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mchana wa leo ni wangapi mko tayari? Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Nataka sasa nitabiri. Nataka nifanye nini? Nitabiri. Haleluya. Acha tu labda ilipotelea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama vile Mungu wangu aishivyo, nami niishivyo, mtumishi wa Mungu katika madhabahu ya Sameta, ambaye Mungu alinituma kutoka Eldoret kwa miguu kwa ajili ya kazi hii. Huyu Mungu wa Mordekai ambaye leo amenena nasi kuanzia saa hii, kwa wale wenye wako hapa na kwa wale wenye wako mbali na karibu, ambaye wameamini Mungu wa haya madhabahu, ambaye wameamini ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, saa hii, saa hii, saa hii, kila mipango iliyo kinyume na maisha yao, kila mikakati iliyo kinyume na maisha yao imegonga mwamba, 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 imegonga mwamba kwa jina la Yesu, imegonga mwamba, imegonga mwamba, imegonga mwamba, imegonga mwamba, mwamba ambaye ni Yesu, imegonga mwamba, mwamba ambaye ni Yesu, imegonga mwamba, imegonga mwamba, mioyo inaharibikiwa, mioyo inachomeka, mioyo inateketea, mioyo inachomeka, mioyo inachomeka, imegonga mwamba, imegonga mwamba, imegonga mwamba, imegonga mwamba, nakwambia, imegonga mwamba, nakwambia, imegonga mwamba. Sasa utaendelea, imegonga mwamba, sasa utapenya, imegonga mwamba, imegonga mwamba. Sasa watoto wako wataendelea, imegonga mwamba. Sasa watoto wako watabarikiwa, imegonga mwamba, imegonga mwamba, imegonga mwamba, imegonga mwamba. Matendo zao wote wamegonga mwamba, wajapokuwa wengi wamegonga mwamba, wajapokuwa kikundi kikubwa walio kinyume na maisha yako, siku ya leo wamegonga mwamba, wamegonga mwamba, wamegonga mwamba. Pia mipango ya Naamani iligonga mwamba alipotaka kuangamiza Mordekai, mipango yao yote imegonga mwamba, imegonga mwamba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imegonga mwamba. Hiyo biashara sasa utaendelea. Hiyo mipango yao imegonga mwamba. Hiyo mifugo sasa utafuga. Hiyo mipango nayo imegonga mwamba. Hiyo ndoa sasa utakaa na amani. Mipango yao imegonga mwamba. Hiyo kazi sasa utabarikiwa. Mipango yao imegonga mwamba. Maisha yako sasa itaendelea. Hiyo kipawa sasa kitaendelea. Mipango yao ya kukuombea kinyume imegonga mwamba, imegonga mwamba. Barikiwa kwa jina la Yesu, barikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya, imegonga mwamba. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Leo natabiri ya kwamba kila mipango yao ambayo walianza miaka mingi iliyopita, wengine walikuanza ukiwa tumboni mwa mama yako, wanakutafuta mpaka leo hii. Hiyo mipango yao yote Mungu ashaiharibu. Mungu ashaiharibu. Mungu ashaiharibu. Ile madawa yote wamekulisha, ile madawa yote wamekulisha kupitia maji na vyakula, hiyo madawa yote imechomeka, hiyo madawa yote imechomeka, hiyo madawa yote umeweka kwa njia mahali unapitia, ile madawa yote wameweka mahali mnapikia, mahali mnalala, mahali mnaketi, kwa milango na madirisha, kwa milango na madirisha, hiyo mipango yote, hiyo mipango yote, hiyo mipango yote, hiyo mipango yote imeshindwa tayari kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Nimetabiria kila kipawa chenye uko naye ndani yako. Haleluya! Mungu anakiinua saa hii. Mungu anakiinua, atakiinua juu ya maadui zako, atakiinua kuliko maadui zako, atakiinua kuliko maadui zako, atakiinua kuliko maadui zako, atakiinua hiyo kipawa, hiyo kipawa atakiinua, atakiinua juu ya maadui zako, atakiinua juu ya maadui zako, atakiinua zaidi ya wanayekuchukia, atakiinua kwa jina la Yesu, na kinaenda kumtumikia Mungu na kinaenda kumletea mazao mengi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya! Ujapokuwa wewe ni wa chini, ijapokuwa wewe ni masikini, ijapokuwa wewe haujasoma, ijapokuwa wewe hauna hata kazi, ijapokuwa wewe ni wewe, leo Mungu wa Mordekai amesema uinuliwe, amesema uinuliwe kuanzia leo, amesema uinuliwe kuanzia leo, amesema uinuliwe kuanzia leo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hiyo kudharauliwa ubao umekuwa ukidharauliwa, hiyo kufungiwa umekuwa ukifungiwa, imefika mwisho leo. Vile kufungiwa na kudharauliwa kwa Mordekai kulifika mwisho, hata kwetu leo kumefika mwisho. Hata kwa haya madhabahu yetu kumefika mwisho. Hii huduma ya Mlima Sameta na mahali hapa, ile kudharauliwa imekuwa ikidharauliwa, imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho. Na mipango yote kinyume na madhabahu na Mlima Sameta, hiyo mipango imegonga mwamba, imegonga mwamba, na hiyo mikao imesambaratika kwa njia saba, imesambaratika kwa njia saba, imesambaratika kwa njia saba, halitazuia chochote. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha nitangaze neno hili. Hata kama hujawahi kumakinika kwa unabii wa haya madhabahu, leo nanyenyekea nikikwambia umakinike. Do you understand?
Yes.
Unaelewa? Umesikia? Haleluya. Kuna watu wenye wamesikia neno hili hata kama wako wapi. Haleluya. Baada ya siku 3 kuanzia leo uhesabu, kuna muujiza naenda kufanyika kwa maisha yako. Kuna muujiza naenda kufanyika kwa maisha yako. Kuna muujiza inaenda kufanyika kwa maisha yako. Haleluya.
Barikiwe. Kuna mambo yako ilikuwa imekwama na hukuona kama inaweza anza tena kwa muda wa siku 3. Mambo hayo Mungu tayari amekuamua. Mungu tayari amekuamua. Shangilia Bwana, mshangilie. Haleluya, haleluya. Barikiwa, barikiwa kwa jina la Yesu. Kuna watu wameenda kufanyiwa hiyo, kuna watu wamekamata hiyo. Nimesikia sasa, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, nimesikia. Nimesikia hiyo moto, nimesikia hiyo moto, nimesikia hiyo moto. Barikiwa kwa jina la Yesu. Nimesikia hiyo moto, nimesikia hiyo moto kwa muda wa miezi mama, siku 3, siku 3 zenye zinaenda. Oi Baba, siku ya tatu kuanzia leo kuna kitu Mungu amefungua kwako. Ilikuwa imekwama. Kuna barikiwa sana kwa jina la Yesu. Kuna kitu ambayo ilikuwa imekwama kwa watoto wako, Mungu tayari amekuamua. Haleluya, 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 haleluya. Lipalikaya. Yee. Kuna watu wamekamata hiyo. Ukisikia moto kwa kifua yako, jua umekamata hiyo. Anza kumshukuru Bwana. Ndio hiyo neema, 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 ndio hiyo neema. Pokea, ndio hiyo, pokea, pokea, ndio hiyo, pokea, pokea, ndio hiyo, pokea, pokea, ndio hiyo, pokea. Na sio kwako peke yake, pamoja na uzao wa tumbo lako. Oh, ya. Barikiwa, barikiwa. Jehova, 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 ni wewe umesema, ni wewe unayetimiza. Ee Jehova, ee Jehova, ee Jehova. Kuna kitu umekuwa ukitafuta, kuna pesa umekuwa ukitafuta, kuna mambo umekuwa ukishughulikia, ilikuwa imezuiliwa. Sasa kwa siku 3 Bwana ametimiza. Kwa siku 3 Mungu ametimiza. Kwa siku 3 unaenda kupokea. Kwa siku 3. Rete ya kariba ya ndari ya konto ya rakiri. Hey my Father, hey my Father, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Hallelujah. Na vile Mungu amefanya hivyo, kuanzia hiyo siku ya tatu, uendelee kumtukuza Mungu, uendelee kumtukuza Mungu, na ukiendelea na hiyo muujiza, ukiendelea na hiyo muujiza, haleluya, kuna mambo ambayo iliachiwa njiani kwa maisha yako kuanzia leo, ikifika siku ya 7, kuna mambo inaenda kukamilishwa, kuna mambo inaenda kukamilishwa, kuna mambo inaenda kukamilishwa katika maisha yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna mambo inaenda kukamilishwa, kuna mambo iliachwa hanging, kuna mambo iliachwa hanging kwa sababu ya vita na shetani. Kwa siku ya 7 inaenda kukamilishwa, kwa siku ya 7 inaenda kukamilishwa, na kwa siku ya 8 unaenda kumtukuza Mungu. Shangilia Bwana kwa Mungu. Simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu.
Libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Siku ya leo ni siku ya ajabu katika maisha yetu. Haleluya. Mipango ya Mungu wetu leo imeanza. Safari imefanya nini?
Imeanza.
Na wenye wataaminika katika hiyo safari na wenye watasimama vizuri katika hiyo safari mwaka huu wa 2026. Haleluya.
Amen.
Kitaeleweka. Kitaeleweka.
Kitaeleweka.
Wale wenye hawakuelewa wewe ni nani katika Yesu wataelewa.
Yes.
Wale wenye hawakujua wewe ni nini unafanya hapa watajua.
Amen.
Wale wenye hawakujua ni Mungu gani unaabudu watajua.
Amen.
Na sio wao peke yao watajua. Watajua pamoja na waganga wao. Watajua pamoja na majini zao. Na watasalimu amri peupe peupe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako kabe serious. Be serious. God is very serious. Mungu haya madhabahu ako very serious. Hataki hata nywele yako moja ichezewe. Haleluya.
Amen.
Wewe simama vizuri. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Simama na neno la Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hataki hata nywele moja yako ichezewe. Are you ready?
Yes.
Mko tayari? Mko tayari?
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Eh? Ni wangapi mko na uchungu kwa sababu Mungu amedharauliwa sana? Eh? Yaani eh? Jina libarikiwe. You understand? Eh? Mimi nataka niombe kutoka kwa roho yangu ndani.
Amen.
Na wewe amini kutoka kwa roho yako ndani.
Amen.
Haleluya. Haijalishi unakaa kwa pango ama unakaa kwa nyumba gani, lakini kitaeleweka. Kitaeleweka Mungu ambaye unatumikia. Haijalishi ni kazi gani unafanya ama ni mkokoteni unasukuma, lakini kitaeleweka. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu. Mungu wa Mordekai ambao umeninenea leo, ninakupenda sana. Umenipangia mema. Na hiyo mema umenipangia yatimie hivyo hivyo. Yale ya siku 3 yatimie hivyo hivyo. Nami nitakutukuza. Yale ya siku 7 wakati utakamilisha yale mengine yote, nitaendelea kukutukuza. Na kupitia hayo yote unanitendea, usiruhusu adui hata moja asijue. Adui wangu wote wajue, ili wakuheshimu Mungu wangu, ili wasikudharau siku nyingine. Nami unijalie niendelee kukupenda zaidi, niendelee kukuabudu zaidi, ili sifa na utukufu zikakurudie. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Sema amen na kupiga vigelegele. Haleluya. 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 Nasikia kuomba sasa. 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 Haleluya. Amini Mungu, nataka kuomba sasa. Amini Mungu, nataka kuomba sasa.
Asante Mungu rafiki yangu, Kristo Yesu rafiki yangu, Roho Mtakatifu wa Mungu rafiki yangu, Mungu ulionitokea mji wa Eldoret, nani kama wewe? Mungu uliyenitokea kijiji cha Kamukunji, kwa matope mahali kuna nuka, nani kama wewe? Mungu uliyenitegemeza nikiwa kazini nilivyotoa Botras, Mungu uliyenitegemeza nikiwa mji wa Pakoni, ni vita vingapi ulinipigania? Oh Jehova, usiwache kupigania hawa pia. Wameamini mimi ni mtumishi wako, wameamini, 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 wamekuamini Mungu, wamekuamini Mungu, wamekuamini, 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 usiwache hata mmoja. Wamekuamini Mungu wangu, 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 Mungu wa Mordekai, wamekuamini Mungu wa Mordekai, wamekuamini, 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 wamekuamini. Walinifikisha mwisho, lakini uliniokoa. Wamefikishwa mwisho, lakini unawaokoa. Wamefikishwa mwisho, lakini unawaokoa. Tuokoe Mungu, tuokoe Bwana, tuokoe Mungu. Ile wingu lako wacha lishuke, ile wingu lako lenye lilikuwa na wana wa Israeli pamoja na Musa na Aroni, wacha lishuke, wacha litupiganie, wacha litupiganie, wacha litupiganie. Oh, yeah. Ay, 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 ay. Oh, Jehova. Oh, Jehova. Wacha tupiganie sasa. Kuna mtu anapiganiwa. Kuna mtu anaponywa. Kuna mtu anakombolewa. Kuna mtu anainuliwa sasa. Kuna mtu anainuliwa. Kuna mtu alisika kufunguliwa. Kuna mtu anafunguliwa. Kuna mtu anauishwa. Kuna mtu anatiwa nguvu. Kuna mtu anakombolewa. Kuna mtu anatetewa. Kuna mtu anatetewa. Kuna mtu anatetewa. Kuna mtu anatolewa kwa shimo. Tangu alikusika kwa shimo. Nimeona unatolewa. Nimeona unatolewa. Unatolewa kwa hiyo shimo. Hiyo kaburi yenye walikuweka. Laana imepasuka. Kaburi lako limepasuka. Kaburi lako limepasuka. Unatolewa ndani. Kaburi la watoto wako linapasuka. Unatolewa ndani. Unatolewa ndani. Unatolewa ndani. Unatolewa ndani. Pesa zako zinafunguliwa. Mahali walizika pesa zako zinafunguliwa sasa. Zinafunguliwa sasa. Mahali walizika kipawa chako kinafunguliwa, kinafunguliwa. Ndio hiyo, ndio hiyo, kinafunguliwa. Kuna kipawa kinafunguliwa. Kuna kipawa kinafunguliwa. Kuna neema ya utajiri inafunguliwa. Kuna neema ya utajiri inafunguliwa. Kuna neema ya utajiri inafunguliwa. Kuna huduma ya uimbaji inafunguliwa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa Mungu ako kazini. Roho wa Mungu ako kazini. Kuna masomo inafunguliwa. Kuna digrii inafunguliwa. Kuna masters inafunguliwa. Kuna masters. Kuna masters inafunguliwa. Kuna kwa safari ya nje inafunguliwa. Kuna neema ya kimataifa inafunguliwa. Kuna neema ya kimataifa inafunguliwa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Chukua, chukua, chukua. Hiyo neema inafunguliwa, ndio hiyo. Chukua zako wewe. Bebe, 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 bebe. Kuna neema ya ulinzi inafunguliwa. Yes. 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 Haleluya. Ee Mungu wangu. Ee Mungu wangu. Ee Mungu wangu. Vile wameamini na utumishi wako, naomba neno hili, hata mmoja asiaibike tena, hata mmoja asiaibishwe tena, hata mmoja.
Asiaibishwe tena, hata mmoja asiaibishwe tena. Ninaomba wote hawa uwaheshimishe, naomba wote hawa uwaheshimishe. Mwaka huu wa 2026 waletewe heshima yao, waletewe heshima yao. Wamenitenda mema katika madhabahu, wametenda kazi yao katika madhabahu. Wengine wamesaidia wengine, wengine wamebariki wengine, wengine wameniombea mema, wengine wamenibariki kwa vitu vyao. Sasa mimi nawabariki na mamlaka ya neno lako. Sasa mimi nawabariki na ulinzi juu ya maisha yao. Sasa mimi nawabariki na afya nzuri. Sasa mimi nawabariki ndoa zao ziwe na amani, ndoa zao ziwe na upendo na umoja na ushirikiano. Masomo yao ipate breakthrough, masomo yao ipate breakthrough, school fees yao ipatikane ya colleges na ya shule kwa jina la Yesu. Kila roho ya ukawaida ndani yao naomba ukaiondoe. Kila roho ya kuzoelewa iondoke ndani yao. Kila roho ya kuchanganyikiwa iondoke ndani ya kila mmoja. Kila roho ya kudunishwa iondoke ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu. Kila mmoja mahali atakuwa aheshimishwe kwa sababu ya jina lako, aheshimishwe kwa sababu ya jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wale wako colleges waheshimishwe, waendelee kupata degree, waendelee kuinuliwa. Wale wako mashuleni waendelee kupita mitihani kwa jina la Yesu. Wale wanahitaji school fees ipatikane na hata pesa zingine zikasalie kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, wanapotoka wanapoingia, Bwana ukaweza kubariki watoto wako, usiwapungukie usiku wala mchana. Na neno moja naomba kama mtumishi wako, vile tutakutana hapa Jumapili, Mungu wangu na Baba yangu, Baba yangu na Mungu wangu, kusipungue watu wenye wataleta ushuhuda kwa yale umewatendea siku ya tatu na kwa yale na umewatendea siku ya saba, na jina lako liendelee kutukuzwa. Roho zozote za kuwachanganya wiki hii zikasambaratike kwa jina la Yesu. Nimetabiri baraka zenu siku ya kesho Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na hata siku ya Jumapili. Nimetangaza ukuu wa Mungu kuangazie kila mahali utakuwa. Nguvu za Bwana zikutawale, Roho wa Mungu akutawale, uone wema wa Mungu wiki hii. Hii ni kukuja Jumapili hapa, utakuwa umefunguka, utakuwa umeinuliwa, utakuwa umejua mahali umetoka na mahali unaelekea pamoja na Kristo Yesu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, sema amen.